Huu pia Waarabu wanaita Lailatu Dukhla. Usiku na mambo mengi. Ni usiku kwa ulivyo, yani kwa ulivyo usiku, kwamba ni usiku wa mwanzo wa maisha mapya ambayo yaltaqi fiha alhabibani, wanakutana ndani ya usiku ule wapenzi wawili.
Hii.
Msame wataka mimi nifunguke, saizi ni mchana. Wewe wadokoa dokoa wataka mimi nifunguke. Sikiliza Msami, ataona mbona hayo yote mimi sikuyapata.
Naam.
Utapata vipi na wewe ulifosi, ulikuwa na haraka?
Haki za mume wajibu kwa mke, haki za mke wajibu kwa mume.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji na msikilizaji wa NCHA KALI Podcast, karibu sana kwenye podcast yako pendwa. Mimi naitwa Rajab Msami, ndio mwongozaji wa podcast hii ya NCHA KALI Podcast. Nikukaribishe sana ikiwa ni wakati mwingine tunakutana kwenye podcast yetu, lakini nikukumbushe tu ya kuwa unaweza kuifuatilia podcast hii kupitia kwenye platforms zote za podcast ikiwemo Google Podcast, Spotify na nyinginezo nyingi, ambapo kote huko utatupata kama ADPlus Swahili. Lakini unaweza kufuatilia podcast hii kwa kuitazama, na unaweza kufanya hivyo kupitia kwenye channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina hilo hilo la ADPlus Swahili. Ni ada yetu tunapokutana tunakuwa na mgeni ambaye tutafanya naye mazungumzo mazito sana, mazungumzo ambayo ndiyo haswa yanastahili kuzungumzwa kwenye podcast kubwa mithili ya hii ya NCHA KALI Podcast. Leo tunaye shekhe ambaye ndiye mgeni wetu, na nikuombe uweze kutupa muda wako tufuatilie kwa umakini sana sana, kwa sababu jambo ambalo tutakwenda kulizungumza ni miongoni mwa mambo ambayo kidogo yamekuwa kama yamehamwa, kama yamesahauliwa au hayajapewa umuhimu unaostahili katika jamii, hususan jamii yetu ya Waislamu. Shekhe, karibu sana kwenye NCHA KALI Podcast.
Asante, shukran sana.
Mimi nakufahamu, lakini naomba nikupe fursa uweze kujitambulisha kwa wanaotufuatilia kwenye podcast hii waweze kukufahamu.
Tayib.
Jitambulishe kwa majina yako, halafu tutaanzia hapo.
Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba yao, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Abdurrahmani Bakari Mhina almaruf Baba Kiruwasha, Babie Sheghele, Babie Wana.
Naam, karibu sana Baba Kiruwasha, Babie Sheghele, Babie Wana, kama ambavyo umejitambulisha. Karibu sana, nafahamu ndio mara ya kwanza tunakuwa pamoja kwenye NCHA KALI Podcast, na tutazungumza kuhusu
Umuhimu wa siku ya Lailatu Zifaf, yani ile siku ya usiku wa ndoa ule, ambao usiku wa kwanza kabisa ule mtu ndo aenda kwenda kuchukua mwana pale, asindikizwa, apelekwa pale ndani.
usiku wa
Pakoje hapa, pana mambo gani hapa? Nadhani mengi tutayazungumza kutokana na maswali utakayoniuliza.
Kabisa. Umuhimu wa usiku wa kwanza katika ndoa. Umuhimu wa usiku katika ndoa, unaweza kusema umuhimu wa usiku wa ndoa. Hicho ndicho ambacho tutakuwa tukikizungumza hapa, na nilikueleza awali ya kuwa hili ni jambo ambalo kwa namna moja au nyingine halizungumzwi inavyostahili, au pengine halipewi kipaumbele, na tuna mtihani mzito sana haswa sisi mabwana harusi, na hili tutalizungumza na shekhe pia hapa katika kuizungumza mada yetu, tutalizungumza hili na sio mbaya nikaligusia tukaanza nalo shekhe, alafu tukaendelea ili tusije tukalisahau. Tunazungumza kuhusiana na umuhimu wa usiku wa kwanza katika ndoa. Usiku huu, kwa nini nimesema umekuwa kama umehamwa au hauzungumzwi sana au hauzungumzwi inavyostahili? Na kwa bahati mbaya kwa sisi wanaume, watu wa kike mara nyingi tunafahamu kwenye kuziendea ndoa wanafundwa, kunakuwa na mafunzo, wanapewa namna ya kwenda kuishi na mume katika maisha yote, kwa maana ya maisha ya kawaida, maisha ya chumbani na maisha ya kitandani. Kidogo kumekuwa na uhaba wa hili kwa wanaume, ya kwamba mtu anaingia katika maisha ya ndoa kwa elimu ya mtaani, tunasema kwa ujuzi wake na elimu ambayo atakuwa ameupata yeye mwenyewe mtaani. Tuanzie na hili, unadhani hili linasababishwa na nini na lina madhara gani katika ndoa ambazo tunazo hivi sasa?
Bismillahirrahmanirrahim. Hili jambo yani, kwanza nasema alhamdulillah kupata fursa na kufika katika kituo hiki kwa ajili ya kuzungumzia jambo hili. Hili jambo kwanza kabisa kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana, hasa kwa upande wetu, upande wa wanaume. Tumejisahau sana kwamba ndoa ni ibada na kila kitu al-ilmu qabla al-amal, kwamba kila kitu lazima kupatikane kwanza elimu kabla ya kukifanya kile kitu.
Naam. Ya kwenda kukitenda chenye. Naam.
Na ndoa ni ibada. Hapa ndo ile jambo linakokoteka zaidi, yani kwamba lina umuhimu zaidi kwa sababu ni ibada, ndoa ni ibada.
Naam.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya ibada kawaumba wanadamu, kawaleta huku, lengo ni kumwabudu, lakini Allah kwa rehema zake, kwa huruma zake amewataka wamwabudu, lakini kwa huruma zake hakuwaacha hivi hivi, kwa sababu akili ya mwanadamu upeo wake haufikii kujua kwamba Mungu anataka kuabudiwa vipi au Allah anataka kuabudiwa vipi.
Naam.
Kwa hiyo Allah akaleta mitume salawatullahi alaihim kama walimu, alafu akaleta na vitabu.
Naam. Naam.
Wale mitume wanachukua elimu kwenye vitabu vile, alafu pale pale wanapata wahai ya kwamba ni elimu ile wanaipata, wanawaletea waja wake Allah ambao wamewataka wamwabudu, kwamba mimi nataka niabudiwe hivi, nifanyiwe hivi, nifanyiwe hivi. Na swala la ndoa ni ibada. Wa kwanza kulisema ni mwenyewe Allah, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, na aya nyingine nyingi tu. Na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum albaa falyatazawwaj.
Sallallahu alaihi wasallam. Falyatazawwaj.
Kwa hiyo haya au hili ni jambo latoka kwa Allah mwenyewe. Kwa hiyo hawezi kutuletea jambo Allah ambalo ni ibada alafu lisiwe na elimu yake. Lazima kutakuwa na elimu ya kwamba jambo hili liendewe vipi. Kama ulivyotangulia kusema, kina mama kidogo wamepata upeo, wakaona hapana, watoto wa kike tusiwaache hivi hivi.
Naam.
Lakini kina baba sisi tumezubaa. Kwa hiyo tunaharibu sana katika hili jambo. Na wanaume tunaingia kwenye huu msemo wa Sheikh Raslan rahimahullah, anasema indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli.
Watakuwa wanawake kweli.
Sasa ukiangalia asilimia kubwa ya wanaume si wanaume kweli, lakini tunajiona vidume, lakini tunavurunda sana, hasa kuanzia huu usiku wa nani Usiku wa kwanza kuna vurugu, zina vurugu kweli kweli.
Usiku wa kwanza.
Lakini pamoja na kwamba uko mbele kina mama tutakuja kuwahusisha nao pia, nao wana mambo yao, lakini huyu huyu mwanamume ndio mwenye kizaazaa. Kwa hiyo wanaume kwa kweli tunaingia yani ile tuna elimu ya nini ile, yani ndio mnahesabu sijui mnasema sijui nature sijui nini ile kwamba na ile inawezekana, maana kuna elimu mauhub na elimu maksub.
Naam. Naam.
Kuna mambo kweli hayataki elimu, hata ukimweka mwanamke hapa na mwanamume ambao ni nani, wakishabaleghe tuweza kuja kupata ujauzito, lakini kuna mambo mengine kule. Sasa tukiwa kama binadamu tuko chini ya sheria ya Allah, kuna taratibu zake. Kwa hiyo ni jambo ambalo kuna haja ili jambo tulizungumze, kwa sababu wanaume wengi, vijana wengi wanaoa lakini hawapati elimu ya ndoa. Kwa hiyo wao wanakuwa ni chanzo cha ndoa kufa, ndoa kuwa ni balaa, baada ya kuwa ndoa ndio raha, ndoa ndio kila kitu. Mwanamke ukimchukua, Mtume anasemaje? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu salat. Dunia raha, raha namba moja ya dunia ni mwanamke mwema. Sasa akiwa mwanamke ni mwema, lakini wewe mwenyewe naye hujui jinsi ya kukitumia kile kitu, utamtumia vipi na utaharibu tu. Ndio utakapokuja kusema ni mbaya, hana adabu, huyo mtoto hivi na mambo haya yale.
Hajafunzwa kwao huyo.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kusoma masala haya ya ndoa.
Sawa sawa. Umechagua anwani nzito lakini nzuri, lakini kama nilivyotangulia pia kusema mwanzo kuwa ni jambo ambalo kidogo lilikuwa limeachwa achwa, halizungumzwi, sio ni nadra sana kukuta limezungumzwa. Aghlab mambo yanayozungumzwa kuhusiana na ndoa unakuta yanazungumzwa mambo mengine, lakini sio jambo kama hilo. Wakati mwingine hata hapa baadhi ya watu wanaotufuatilia, mtu anaweza kushangaa, kumbe usiku wa ndoa una umuhimu wake pia, usiku wa kwanza ule. Mtu mwingine anaweza kama umeuchukulia ni usiku wa kawaida tu. Kabla hatujaenda sasa kwenye hii anwani ambayo nakwenda kuizungumza, nilikuuliza hili swali na nilikwambia kabla hatujaanza kurekodi kipindi, nilikuuliza na nilikwambia nitakuuliza, kwa nini ulichagua anwani hii.
Naam, naam.
Kipi hasa kilikusukuma ukaona kuna haja ya kuzungumza kuhusiana na umuhimu wa usiku wa kwanza kabisa wa ndoa?
Alhamdulillah, swali zuri. Kwa kweli mimi nilikaa nikatafakari, kwa sababu mimi naitwa kwenye ndoa nyingi sana. Tunaitwa, kuna ndoa unafika huna budi, lakini unatamani uondoke, na ukisema unazungumza ukweli utaharibu ndoa ya watu, utaivunja kabisa ile ndoa.
Utaivunja kabisa hiyo ndoa.
Itakuwa baada ya furaha ukaleta tena huzuni na kero kwa watu na nini. Kwa hiyo nimefuatilia nikaona labda ni ndoa hii tu, kafuatilia nyingine labda ni hii tu, kumbe ni ndoa nyingi sana. Kwa kweli inasikitisha, na sisi ndio maduati, sisi ni masuhulia yetu haya kuwaelimisha watu. Kwa hiyo kama watafuata, na tuwategemea watafuata, kama hawatafuata basi wama alaina ila albalaghul mubin. Kwa hiyo nilifuatilia nikaona mambo yanayofanyika yanasikitisha sana, na ni sababu ya pia ndoa kuharibika. Nikaona ni sababu ya ndoa kuharibika kutokana na huu mwanzo, maana mwanzo wasema nyota njema huonekana alfajiri, mwanzo mzuri unaleta hata mwisho mzuri pia. Kwa hiyo nikasema kuna haja ya hili jambo, inshallah ikipatikana fursa tulizungumze, ili ndugu zetu wafahamu kwamba usiku huu una umuhimu gani. Pia nitapenda kama utaniruhusu baadaye nizungumze, yani kwa upana kidogo kuhusu taarifu, mnasemaje wenyewe kwa Kiingereza, ya huu usiku wa ndoa,
Sawa sawa. Definition. Na ndiyo swali ambalo lilikuwa linafuata baada ya hili.
basi inshallah ili wanielewe zaidi.
Kwa hiyo kwa vile umelewa, kwa sababu wakati mwingine mtu asipoelewa kitu toka mwanzo unaweza ukamchanganya kidogo, kama ulivyozungumza kwamba usiku huu wa kwanza wa ndoa ndio mwanzo wa ndoa yote, na mtu akijichanganya hapa pengine akaharibu ndoa yote.
Naam. Naam.
Sasa pia kwenye taarifa mtu asipotuelewa hapo mwanzo inaweza ikawa changamoto. Lakini pia kama nilivyotangulia kusema, kuna mtu yupo kwenye ndoa anaweza akawa ana miaka kadhaa kwenye ndoa, tena miaka mingi tu, labda mtu ana miaka 7 kwenye ndoa, 10, 15, lakini sasa hivi tunavyozungumza kuhusiana na usiku wa kwanza anajiuliza ni upi, ni hawa, kuna umuhimu gani? Yaani mpaka mtu mwingine anaweza akajifikiria, ina maana mimi kwa hiyo niliupita tu hivi hivi ne
Na kweli wengi waweza wataona hivyo, kwa sababu wataona mambo ambayo mbona mimi hayakuwepo haya.
Kwa hiyo kwanza tuanze na eneo hilo la taarifa kwamba mtu akisikia ule usiku wa kwanza wa ndoa ni upi?
Naam. Kwa kulipa umuhimu ili jambo nimeona pia nisiweke kichwani tu, nimefanya kuandika hivi ili nisikosee, ili watu wanielewe vizuri.
Naam.
Bwana, taarifu ya huu usiku, huu usiku ambao Waarabu wenyewe wanaita Lailatu Zifaf, sisi tunaita ndo ule usiku ule wa nani, ni ule yani usiku wa tumesema usiku wa nini kwa Kiswahili?
Usiku wa kwanza wa ndoa.
Usiku wa kwanza wa ndoa ni ule usiku ambao wanakuwa nao au wanandoa wawili wanakuwa kwenye usiku ule kwa pamoja baada ya kufungishwa ndoa. Ndo
Baada ya kila mmoja, kwa lugha nyepesi hapa, baada ya kila mmoja kuwa halali kwa mwenzie.
naam, wakawa
Usiku wa kwanza sasa, baada ya kila mmoja kuwa halali ya mwenzie.
upande wa mke umeridhia, upande wa mume umeridhia, ndio wanaenda kukutana sasa pale wanakutana pale.
Naam.
Na usiku huu unazingatiwa kwa kama vile ni alama ya mwanzo wa maisha yao ambayo yatakuwa ni maisha ya pamoja. Huu pia Waarabu wanaita Lailatu Dukhla. Usiku huu na mambo mengi. Ni usiku kwa ulivyo, yani kwa ulivyo usiku, kwamba ni usiku wa mwanzo wa maisha mapya ambayo yaltaqi fiha alhabibani, wanakutana ndani ya usiku ule wapenzi wawili. Walikuwa wapigiana simu tu, sijui kuna hivi. Sasa siku ile ndo wanakutana. Rajulun iktamalat rujulatuhu wa untha iktamalat unuthatuha, yani wanakutana mwanamume ambaye kashakamilika, urijali umekamilika, na mwanamke naye ambaye kashakamilika, mwanamke kweli, sio wana wadogo.
Naam.
Usiku huu ili uwe ni huo usiku wa nani, kwamba mume kakamilika ni mume kweli na mke ni mke kweli.
Na mke ni mke kweli.
Unaona bwana eh?
Naam.
Alafu tukija kwa huyu mwanamke ni kwamba mwanamke naye lile joto lake lile la kumuhitajia mume limesha, kama unavyoona hata wanyama ukiona kama ndama wale, anapiga watu mateke, anakimbia, anarukaruka, ni kwamba tayari lile joto lisha, anataka mwanaume.
Mm. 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 Mm.
Akiletwa ile hii dume tu, akija kinani pale ananyamaza.
Mm. Anatulia.
Na hiyo mwanamke naye inakuwa ni yule ambaye tayari joto lake limeshapanda. Kwa hiyo fala budda min itfai hadhihi nar almutaajija almultahiba fi halal.
Naam.
Kwa hiyo limepanda joto, hakuna budi sasa hili joto ambalo kama ni kama moto vile, uzimwe huu moto ambao umewaka umelipuka, lakini kwa njia ya halali ambayo nini? Ni ile ndoa, kufungishwa ndoa.
Naam.
Usiku huu wanakutana watu wa namna hiyo. Usiku huu ni usiku muhimu sana, ni usiku ambao ni mwanzo wa maisha mapya, ni nukta ambayo inatenganisha au ni kipengele ambacho kinatenganisha kati ya al-azubia, yani ule mtu akiwa hana mume hana mke anaitwaje?
Mm. Mm. Mtu akiwa hana mke
Hana mke hajaoa, tunawahitaji kwa lugha yetu
kwa lugha ya Kiswahili
wanaitwaje hao? Twende hiyo nani Kiingereza wengine wanasema bachelor, ndio hivyo.
kuna bachelor au wasimbe hapo kwa Kiswahili.
Yani ni usiku ambao unatenganisha unatenganisha ule wakati wa mtu hana mume wala hana mke unakuja sasa ni usiku ambao mtu anapata mume, mtu anapata nini?
Mm. Mm. Mke.
Anapata mke. Huu usiku huu ni usiku wa mume na mke, kiasi kwamba wanaanza safari yao hali ya kuwa pamoja. Ni usiku ambao ni fursa ya kuingiza mapenzi, mke kuingiza mapenzi kwa mumewe na mume kuingiza mapenzi kwa mke kwa undani zaidi wakiwa pamoja, na ni usiku wa kuanza msingi wenye nguvu katika ile ndoa ambayo wameifunga.
Mm. Mm.
Una maelezo mengi usiku. Ni usiku mtu ukiuangalia unaona kama jambo la utani utani, lakini usiku una mambo mengi sana.
Mm.
Inshallah Mungu ajalie tupate fursa tutakuja tuongee zaidi na zaidi na zaidi. Lakini naona kwa hapa tulipozungumza mtu ashajua umuhimu wa huu usiku na usiku wenyewe ni usiku upi.
Inshallah. Mm. Siku. Mm.
Kwa hiyo huu usiku una mambo mengi, siwezi nikayazungumza mpaka nipate ruksa yako kwamba bana, hebu tuambie kuna jambo gani, kwa sababu najua una maswali mengi, lakini ni usiku muhimu sana huu.
Naam, kwa namna ambavyo umeugusia taarifa ya huu usiku. Usiku huu mtu mwingine anaweza akawa, kwa namna ambavyo ameuelewa na ameusikia, anaweza akawa ameona pengine ukawa ni usiku kwa wale ambao, akaona kwamba unawahusu wale tu ambao wameingia kwenye ndoa kwa mara ya kwanza, lakini ni wageni katika masuala mazima ya ndoa, kwenye tendo lenyewe la ndoa na vitu vyote. Ni watu ambao wageni. Mtu anaweza akafikiria, kwa namna Sheikh alivyoelezea usiku huu, mbona kama una mimi sawa tofauti, kwa sababu tuzungumze hili jambo, lakini tuangalie na uhalisia wa zama tulizonazo.
Tayib.
Mtu mwingine anaweza akafikiria, kumbe bwana usiku wenyewe ni hivi tu, mimi sasa kabla sijaingia kwenye kigeni kwangu mimi kitakuwa ni ile uhalali tu, lakini vingine vyote hivyo vyote mimi navijua na pengine nimeshavifanya kabla hata sijaingia. Kwa hiyo nataka kidogo tuangalie utofauti wa uhalisia wa usiku wa ndoa kwa hawa wanandoa ambao wote hawajawahi kukutana, kwa maana ya wao wenyewe hawajawahi kukutana, lakini kwa wanandoa ambao wote ni wageni wa ndoa yenyewe na tendo lenyewe la ndoa, kwa maana ndio watakuwa wakishiriki kwa mara ya kwanza. Lakini tuulinganishe na usiku huu huu kwa watu ambao tayari kwa namna moja au nyingine walimuasi Allah kwa kufanya zinaa, lakini mtu akapata mazingatio, akapata uongofu, akaona hapana, zinaa haina haja, ngoja nifunge ndoa, basi nilifanya hili jambo katika namna ambayo inamridhisha Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Mlinganisho wa usiku wa hawa na wa hawa ukoje? Manake tunabudi kuzungumza kulingana na zama tulizonazo.
Naam. Kwa kweli Sheikh wangu kwanza nakusifu kwanza jinsi unavyokuja kwa kuongea kwako tu hivyo, kwa mtu ambaye mwenye akili timamu, ambaye anatafakari, na akawa ameingia kwenye usiku huu, lakini aliyafanya mambo yanayotakiwa kufanywa kwenye usiku huu kabla kwa njia ya haramu, kwa kweli atakuwa anajuta, na bila shaka kama ni mtu mwenye imani ataleta istighfari, atamwomba msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu huu usiku huu umewekewa watu ambao umewekewa watu ambao wote ni wari, mke ni mwari na mume ni mwari naye pia hawajaguswa.
Mm. Kabla na Mume ni mwari. Mwari mume.
Unaona bwana?
Naam.
Lakini watu wamefosi.
Wakauwahi huu usiku kabla, maana kule unasema kuukimbilia kabla muda wake haujafika.
Kwa hiyo yote ambaye amefosi ni kwamba ameenda kinyume na sheria ya Mungu inavyotaka.
Naam.
Kwa hiyo kwanza asikitike na alete istighfari. Na huu usiku ukiangalia umewekewa utaratibu mzuri. Kwa sababu gani? Mume ni mgeni na mke ni mgeni.
Naam.
Kwa hiyo kumewekwa vitu ambavyo vitamfanya mume asije akayumba na vitamfanya mtoto wa kike asije akaona akayumba akaona ni balaa tupu, kwa sababu hajaguswa.
Asije kai.
Afikiria sasa itakuwaje hiyo siku, na yule mume naona sijui itakuwaje. Ndio maana kuna vitu vinaitwa khajal. Unasikia kuna mume amekaa hata miezi miwili hajapita kuingia huko Ikulu, ashindwa, mara jamaa kalala, yote mambo ya khajali, kwa sababu hajaanza kufanya jambo hili. Kwa hiyo katika usiku ule kuna maelekezo ambayo anapewa ili apate kwenda vizuri. Na mwanamke naye ana wasiwasi, sijui huyu atafanya kwa dharubu, sijui kuna mambo na maelekezo mwanamume amfanyie yule mke ili amtulize na nini. Sasa mtu ataona haya kwake yule ambaye amefosi usiku, ataona mbona hayo yote mimi sikuyapata. Utapata vipi na wewe ulifosi, ulikuwa na haraka? Lakini kwa wale ambao bado dini yao inavyowapenda, dini yao Kiislamu imewawekea utaratibu mzuri kweli kweli, ukiingia kwenye huu usiku huu wa kwanza huu wa ndoa huu. Lakini hao ambao wameona ni hivi hivi kwa sababu walifanya haraka, wamekosa mengi. Naam.
Wanakuwa wamekosa wengi.
Wamekosa mengi.
Sawa sawa. Wakati tunafanya taarifu ulionyesha, umeuzungumzia na ukaonyesha umuhimu wake.
Tayib.
Sasa hivi kuna vijana ambao wanatutazama, lakini kuna wazazi ambao pia wanatufuatilia, iwe ni kwa kututazama au kutusikiliza. Ni wazazi ambao wanatarajia kuwa watawasimamia vijana wao kuingia katika ndoa.
Tayib.
Lakini kuna vijana ambao tayari na wao wanaona kwamba wanazielekea ndoa, muda wowote wataingia katika ndoa. Kwa msaada wa mifano. So mara nyingi mimi napenda pia msaada wa mifano, na haswa mifano ambayo inaendana na zama tulizo nazo. Tunaweza kumsisitizia vipi mtu juu ya umuhimu wa usiku huu?
Naam, usiku huu tunaweza kumsisitizia kwamba ni usiku muhimu sana. Kwanza ile dini yenyewe kuona usiku na umuhimu. Na dini si kitu cha kuja hivi hivi. Ni kitu kinatoka kwa nani?
Kwa Allah. Naam.
Katuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa dini ya Kiislamu.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa Allah.
Sasa hii dini ya Uislamu imeona umuhimu wa jambo hili. Kwa hiyo hapa tu pameshika kila sehemu kwamba hili jambo panatosha, kwamba hiki kitu ni muhimu.
Penyewe panatosha tu.
Na kuna mafunzo ambayo yanakufanya wewe ndoa yako iende vizuri. Ndoa yako shetani asiingie kwenye ndoa yako, kwa sababu hakuna kitu anachochukia katika maisha haya shetani, kitu anachokichukia kikubwa mno kama ndoa, watu kukaa pamoja kwenye ndoa kwa wameshikamana. Yeye kutu anataka watu wanawasambaratisha.
Kuisambaratisha.
Allah anataka watu wakae pamoja, shetani yeye anataka.
Shetani anasambaratisha.
Kwa hiyo ndoa ndio kila kitu, ndio yani ndio chanzo cha jamii. Maana ndio jamii ndogo tunaiita hii, panapatikana familia pale. Familia ikiwa imetulia, basi tutapata na jamii ambayo imetulia. Kwa hiyo kuna umuhimu mno, ndio maana dini ya Kiislamu ikaleta usiku na ikauzungumzia huu usiku, ni kwamba una umuhimu sana kwa mambo ambayo yanapatikana kwenye usiku huu.
Kaona.
Mtu akiusoma huu usiku, akipata maelekezo, ataepukwa na mambo mengi ambayo baadaye angekuja kumkosti, na vile vile atapata mambo mazuri ambayo yatamfanya ndoa yake iende vizuri.
Usiku wa ndoa ni siku ile yenyewe.
Ile siku ya ndoa kabisa ile watu
Umeshapiga goti, umepewa ridhaa, umekabidhiwa mke, mume amekabidhiwa mke, mke amekabidhiwa kwa mume. Usiku wenu wa kwanza kila mmoja akiwa halali. Kwa jinsi ilivyo ni haswa kwenye swala la ndoa kwamba kuna yanayoanza mpaka kuja kuufikia huu usiku.
Tayib.
Kwa maana hiyo kwamba kama kuna chochote kinachoanza ili tufikie kwenye sehemu, kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kuwa kuna maandalizi.
Tayib.
Yaani maana yake kuna maandalizi ya kuufikia huu usiku.
Naam.
Tupitishe hapa mwalimu. Maana hapa yenyewe kuna darasa hapa.
Barakallahu fik. Ngoja kwanza kabla sijaongea, Shekhe, una wake wangapi?
Shekhe bwana, mimi nina mke mmoja.
Mashallah. Maswali yako
Lakini jimbo liko wazi.
sawa.
Nafasi yani zipo, jimbo liko wazi.
Umemsikia jamaa? Haya bwana. Mmemsikia? Ustadhi, kwa wallahi maswali yako yani ni maswali ambayo yaonyesha wewe hukuingia kwenye usiku hivi hivi. Ulipata sehemu. Kweli usiku huu waandaliwa.
Naam.
Huu usiku huu waandaliwa, kuna mambo yameanza huko.
Naam.
Maana tukiacha yale maandalizi ambayo tumeelekezwa na dini, kuna maandalizi ambayo mengine sio, lakini hao ambao wameingia kwenye usiku huu waliuona pia una umuhimu, ndio maana nao wakafanya maandalizi yao ambao pia hata kama amekwenda kinyume, lakini wameandaa.
Ndio. Lakini naam.
Sikatai mambo yanayofanywa na kina mama, kuna mambo ya kitchen party, sijui kitchen mada, sijui nini, mambo mengi walimu wapata hata 10 hapo, kila mmoja atoa ya kwake.
Atoa ujuzi wake na ufundi.
Ila masikitiko makubwa yanakuja kwamba katika kuandaa usiku zaidi watu wanaandaa vitu madi, yani kuna vitu yani hivi, yani kwa mfano kuandaa nguo za fahari, kuandaa sijui yani vitu ambavyo vingine yani ilikuwa havina haja. Wakaacha yale maandalizi hasa ambayo ya msingi atakayofanya hawa watu kweli waonane kweli huu ni usiku wa nani.
Ya msingi usiku wako.
Unaona bwana. Kwa hiyo maandalizi kwa mujibu wa sheria yako mengi. Maandalizi yanaanzia toka kwenye kuchaguana.
Naam.
Maana waweza ukachagua lakini ukaja ukafika kwenye usiku ukajuta, usada hapo
Ukasema da, mbio zote, jitihada zote zile, kumbe.
unakuja kulia. Kwa hiyo kuna kuchagua, Kuchagua kuna vigezo, kwa unasema kuna nini?
Naam.
Adhawabit, kuna maayir, vipimo vile kwa mke na mume. Lakini kwa muhtasari vipimo vyote hivyo kimekutana kipimo kimoja kati ya mume na mke. Hiki ndio kipimo sahihi kabisa. Kipimo chenyewe nini? Ni dini.
Naam.
Ndio kwenye dini, ndio kwenye uchamungu. Ukimpata mwenzako ambaye ana dini, mcha Mungu, mke mcha Mungu, mume mcha Mungu, basi siku mkiingia mtaingia vizuri sana, na pia itaendelea vizuri sana, na hata mwisho pia utakuwa ni mzuri sana. Kwanza kwa upande wa mke, inatakiwa upate mwanamke, tunkahul mar'a li arba. Kwanza awe na dini, awe mzuri pia, awe ni mtu ambaye kwao ni watu wa fahari, ukoo wake mzuri, ni mtu yani, ziko sifa nne nadhani. Lakini zote hizo hata ukizipata, ukipata labda ni mzuri, lazima dini iwepo. Ukipata labda limali ya mwenye pesa, dini iwepo.
Dini
Ukipata sijui ni mtoto hasabu ile kwao ni mtoto wa kinani sijui, lakini dini iwepo.
Dini
Na ukikosa vyote hivyo, ukipata dini, hivyo vyote vinaingia kwenye dini.
upate dini.
Na kwa mume naye awe ni mcha Mungu. Huyo mcha Mungu huyu, huu usiku atauingia vizuri sana, na mambo yakiendelea ataendelea na huyu mwanamke vizuri sana. Lakini leo maandalizi yanakuwa, waangalie huyo mume anayetaka kukuoa ana pesa, ana kazi gani? Watu wanaangalia kazi yake, hawaangalii hii dini. Kwa hiyo watu wanaoingia kwenye usiku kama huu ambao wana sifa hizo, na mke naye ni hivyo hivyo, hakumpenda mumewe kwa sababu ya sifa nyingine, Na yeye naye kwanza mke naye ni mcha Mungu, kwa hiyo amempenda mumewe mcha Mungu, naye kwa yaweza akatokea mambo, mwanamume leo alikuwa hivi, kesho akawa hana pesa, au akaja akapata ugonjwa, Mwenyezi Mungu atuepushe nao, labda stroke, hamkimbii.
Amin. Ikawa mtihani.
Leo ni wanawake wangapi wanakimbia waume zao?
Kwa kufilisika tu au ugonjwa.
Mm.
Lakini ukimpata mcha Mungu, ukiwa mgonjwa, mtoto wa kike ndio atakuwa karibu zaidi na wewe kuliko hata ulipokuwa si mgonjwa.
Mm.
Haya yote ni maandalizi ya kuja kwenye nani huko.
Kuingia kwenye ndoa, kuingia kwenye huu usiku, alafu maisha yaendelee.
Maandalizi mengine ni elimu.
Naam.
Kumbuka kuna hadithi kule, kuna binti alitaka kuolewa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakataa.
Naam. Allahu alaihi wasallam.
Aliambiwa na babake nataka kuozesha, akakataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hai. Yule baba akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamshtaki binti yake.
Nataka nimwozeshe huyu, hataki.
Akaitwa binti, hataki. Binti akasema hivi, sasa ya Rasulullah, hebu niambie haki za mume, yani mtu ni haki gani ambazo unatakiwa umfanyie mumeo?
Mm.
Maana alikuwa hajui chochote, kwa sababu Mtume kwanza alimwambia atii abaka, mtii babako. Akamwambia Mtume, mimi nitaolewa vipi? Hata haki sijui, haki zangu, haki za kumfanyia mume wangu. Angalia, hii ni elimu hii.
Mm.
Kwa hiyo hapa kuna umuhimu wa elimu kwamba mume ajue haki zake kwa mumewe na haki za mumewe kwake, na mke naye hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Wakati wakiingia kwenye ndoa ile, hivi vitu vinajulikana na hivi sheria imeviweka alhuququ zawjia.
Haki za mume wajibu kwa mke, haki za mke wajibu kwa mume.
Naam, hii vitu hivi alhuququ zawjia, hivi ndivyo vitu vinavyotuliza ndoa ikatulia.
Mm.
Je, tujiulize, ni vijana wangapi wanaojua hizo haki? Ni mabinti wangapi wanaojua hizo haki?
Wanaozijua.
Maandalizi kule yalikuja, watu wamefundishwa mambo mengine. Mtu hajui umuhimu wa mkewe, mke wangu ana umuhimu gani kwangu, wala yule mume wangu ana umuhimu gani kwangu kiimani.
Mm.
Maana hapa kwenye mondo kila kitu kwamba lazima umpende mume kiimani na umpende mke kiimani, ndio utajua kwamba kweli.
Mm. Mm. Kwa sababu mwanzo tuligusia hapa kwamba kidogo wenzetu kina mama wamekuwa wajanja, lakini hata wao wenyewe ukilipima hili katika mafunzo au elimu wanayowapa mabinti wakati wanaenda kuolewa, kule ambako wanaita kufundwa, anafundwa yule mwali, anafundwa bibi harusi kwa namna kwenda kumhudumia mume, namna kujua ana mume ana haki gani.
Naam.
Msisitizo mkuu wa ile elimu unakuwa haujajikita katika hii haki za mume kiimani hii.
Msame wewe unataka mimi nifunguke saizi ni mchana. Wewe wadokoa dokoa wataka mimi nifunguke. Sikiliza Msami.
Naam.
Kuna mambo ambayo yanafundishwa sasa tukija kwa upande wa kina mama ambao wao tunasema wanawafundisha au mabinti.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kumbuka hivi sasa watoto wa leo ni wakware.
Mm.
Alafu hawa watoto wa leo sio wale wetu wake zetu tuliowaoa waliocheza rede.
Mm. Mm.
Hawa leo wacheza game kwenye simu.
Mm. Hawachezi rede.
Nikisema game kwenye simu kuna mambo mengi.
Mm.
Huyo kungwi huyo mfundaji huyo anayemfundisha binti wa leo, binti wa leo akawa ni hodari zaidi kuliko yeye.
Mm. Anaweza akawa kungwi anamfundisha kungwi wake.
Unaona bwana?
Na.
Aweza akawa ni hodari zaidi kuliko yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa na wao ndo wanapita kwenye elimu hizi hizi ambazo sio zile za kiimani. Ndio maana mara moja kukitokea tatizo ndio inavunjika.
Mm.
Maana maneno yale bana, kama ikiwa mbwai na iwe mbwai, ukimwaga ugali mimi namwaga mboga, ni kwa sababu ile elimu ya ndani hasa ile hawakuipata.
Mm. Mbwai. Mm. Mm. Mm.
Waipate za juu juu tu, mumeo mwambie I love you, I need you, I miss you, lakini angalia huyo anayemwambia mume wake au huyo anayemwambia mke wake I love you, I need you, I miss you, I like you, na mambo anamfanyia vinaendana.
Mm. Na. Mm. Kauli na matendo vinaendana au zilondo mbali zitendo ndo?
Lakini sasa hao waliopita ilikuwa wala umsikii kumwambia mumewe au mkewe I love you, si nakupenda sana nini, lakini angalia vitendo vinavyofanyika.
Matendo tu yanajionyesha.
Tatizo hilo ni bado tumesema kule maandalizi ya kuingia usiku wa nini, huo usiku wa maandalizi yenyewe pia kuna mushkili.
Mm. Usiku wenyewe wa kwanza wa ndoa.
Kwa hiyo wallahi, kwa maswali yako hayo na mimi naongea jamani, bado tupo hai, mashekhe wapo, wazazi wapelekeni watoto wawe wa kiume wawe mabinti wapate elimu ya ndoa, ndiyo wapate kwa wao makungwi.
Mm. Mm.
Makungwi wao sana kwao ni huko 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 vitandani na sawa kitandani bwana, kama mtu ana tabia mbaya amekusinya, hata afanyeje huoni chochote.
Mm. Mm. Kama hapa pajakaa sawa hapa hicho kitanda Mm.
Ukipenda chongo utaona kengeza.
Mm. Yeah, naam.
Mtu uza kumuona kwamba ni mzuri ana vitu, lakini kwa sababu Matendo yake.
Mm.
Uzuri wa mtu nini bwana? Ni tabia bwana.
Mm.
Sio, kuna watu wana sura mbaya lakini wapendwa kweli kweli, na kuna watu ni wazuri wote kweli kweli, wachukiwa watu wakionekana watu watemewa mate.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa elimu hii ipatikane, elimu ambayo yatoka kwa nani? Kwa Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Ipo elimu hii, na ndiyo maana kwamba fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, dini ndio inamfanya mtoto wa kike akawa mzuri, na nani, dini inamfanya mtoto wa kiume akawa mzuri.
Mm. Naam.
Haya tumeyaacha.
Mm.
Leo mtoto akishamaliza darasa la 7 tu, yallah maasalam.
Mm.
Ndio tunapopata sasa, tunapopata wake wasiojua kupika.
Mm.
Wallahi bila kachunguze, wasomi wengi hawajui kupika. Watoto wa kike ambao wamesoma wana madigiri ni kupika hawezi.
Umesoma. Mm.
Mchuzi wa chukuchuku, kwa mchuzi wa chukuchuku sijui ni chuku, sio chukuchuku, ni kuchukuchu hiyo.
Mm.
Unaona? Ndio wale wanaokaa kwenye media hizi. Baada ya dakika 5 utaweka kitunguu maji.
Mm.
Baada ya dakika 2, toka mdogo akufundishwa, leo mume ndio yuko hapa.
Mm.
Na sisi kama unavyojua mwanamume anapenda chakula apikiwe na mkewe babu.
Mm. Kabisa.
Maji unayoletewa wewe na mkeo ya kunywa ni matamu zaidi kuliko unayoletewa na mwanao au unayoletewa na mfanyakazi.
Mm.
Bwana Msami, ndivyo sivyo?
Kabisa, ndivyo.
Kwa hiyo ndivyo. Kwa hiyo elimu jamani, elimu ya ndoa, mmetoa gharama kubwa, mkashikana michango, asiyetoa mchango udugu basi na nini, madeni. Alafu mtoto anaingia pale, elimu ya ndoa hana, hujampenda mwanao.
Mm.
Fanya harusi watu wale kuku tu na nani kama yeye uwezo una, lakini mtoto amejaa elimu ya ndoa, elimu ya kisheria. So elimu za sasa watu wanataka hela tu.
Mm.
Mtu atoe 300,000 kwa kufundishwa chai ya nani, ya chai ya toeliki na nini, ukamfanyie mumeo.
Mm.
Kama ana tabia mbaya, hamtii mumeo, chai hiyo haitwanyiwa, atakunywa mwenyewe au itamwagwa.
Mm.
Kwa hiyo elimu inahitajika sana.
Sawa sawa, elimu naona umeitilia msisitizo sana katika maandalizi ya huu usiku.
Tayib.
Bila shaka wanaotufuatilia watakuwa sambamba na kuelewa umuhimu wa elimu katika kuandaa huu usiku wa kwanza wa ndoa. Shekhe, tumewagusa kina mama, tumewagusa wazazi ambao ndio waandaaji, wanawaandaa vijana wao kwenye kuliendea hili jambo la ndoa, hususan huu usiku wa kwanza ambao ndio anwani yetu tunaoizungumzia. Tukiangalia sasa, turudi kwenye ada zetu na taratibu.
Tayib.
Kuna mambo mengi sana ambayo mengine ni dhana potofu na mengine yanachupa mipaka kwenda kinyume kabisa na mafundisho ya dini yetu adhimu ya Uislamu, na yanaambatana moja kwa moja na huu usiku wa kwanza wa ndoa. Yapo mengi, tutagusia machache kwa mifano kadri tunavyokumbuka, tutakuwa tukikuuliza, alafu ukijaribu tukuombe uyatolee ufafanuzi.
Tayib.
Kuna vitu vingi sana na wengine wapo watu ule usiku wa kwanza wanaozingatia, lakini mazingatio yao juu ya ule usiku pengine anaweza ikawa, wewe utaolewa lini? Tarehe 7, usiku wa tarehe 7, mgoja tuangalie nyota zimekaaje. Watu wanachungulia nyota kuangalia mambo ya unajimu na mambo ya nyota kwamba imekaaje. Hii wewe huyu mke atakupanda juu, kwa hiyo usimuoe tarehe hii, kwa sababu tarehe hii usiku wake wewe ukienda kumuingilia kwa mara ya kwanza itakuwa tayari magharibi imepita, ishapinduka. Kwa hiyo vitu kama hivi, nimekutolea mfano huu mmoja, tuanze nao, alafu kadri tunavyoenda nitakuwa najaribu kukupa mifano mingine. Masuala haya yamekaaje? Kwa sababu tumezungumza hapa maandalizi ya kuandaa huu usiku, na katika jamii tulizo nazo kuna watu ni ada zao miongoni mwa maandalizi ambayo wanayafanya. Tumetaja hapa maandalizi elimu, tumetaja kuzingatia huyu mtu unayekwenda kuingia naye kwenye ndoa, lakini zipo familia, wapo watu hizi ni ada zao katika maandalizi, wanaambatanisha pia na mambo kama haya ambayo kwamba bwana, pamoja na maandalizi lazima tuangalie sisi, tuchungulie huu usiku wa kwanza ambao wewe mtoto wetu mathalan wa kiume unaenda kukutana na huyu binti tarehe hii, bwana, sisi tunaona ukimuingilia wewe kwa tarehe hii atakupanda huyu kichwani, chochote anachosema yeye, wewe utakuwa unatii tu na kufuata. Vitu kama hivi vya kuchungulia na kuangalia mambo haya ya nyota na mambo kama haya vimekaaje katika kuandaa usiku huu wa kwanza, siku ya ndoa?
Naam. Kabla sijaongelea huko kwenye hayo mambo ya nyota nini, sikiliza maandalizi ya huu usiku wa nani wa kwanza wa ndoa, ambao ndio maandalizi ya ndoa yenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Sikiliza, Uislamu
Na.
Ulivyozungumza huko nyuma, kuna watu wamewapa nasaha watoto wao kabla hawajaingia hapa.
Mm.
Nataka kuzungumza hilo kwamba atakupanda juu.
Mm.
Kuna mama mmoja alimpa nasaha, usia binti yake.
Mm.
Katika ule usia alimwambia hivi, binti yangu, kuni lahu amatan yakul laki abdan, kuwa kwa mumeo kijakazi, atakuwa mumeo kwako mtumwa.
Mm.
Yani kama kusema kuwa kwa mumeo house girl, na mumeo atakuwa kwako house boy.
Mm. Mm. Houseboy. Mm.
Maana yake ni nini? Unachotaka wewe ukimfanyia anachotaka, na wewe atakufanyia nasaha.
Mm. Wewe atakufanyia. Mm.
Wala si mambo ya nyota wala nini.
Mm.
Ndugu yangu mtangazaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha.
Wa alayhi salam.
Nyoyo zimeumbwa, kawaida ya nyoyo yani mwana, zinampenda yule anayezifanyia mambo mazuri na zinamchukia yule anayezifanyia mambo mabaya.
Mm. Naam.
Si nyoyo za wanadamu tu, hata za wanyama, hata paka kwako nyumbani.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo wala si mambo ya nyota wala nini, kwani hao wanaoangalia nyota alafu ndoa zao hazina vurugu, hawaachani tena, ndo wanaachana kweli kweli, kwa sababu tayari kuna imani ile.
Sina. Wanacha.
Basi mtu mwenzake akifanya kitu unaenda kuniroa.
Mambo ya.
Ndio maana mpaka wengine mke ajifukiza udi, mke ajifukiza udi kwa sababu anukie kwa mumewe.
Mm.
Mume asema mi uniwezi bwana, mimi kwetu nimeaga, hata ukichoma mama.
Mm.
Unaona bwana, haya mambo haya nani haya ni mambo watu wameyaweka, lakini ni mambo naona dini hataki, ni mambo ya ushirikina.
Wakati mtu ajifushe. Mm. Mm.
Yani ni mtu ni kuharibu ndoa yako, kwa sababu pale kwenye ndoa kunatakiwa baraka, na ndio maana ule usiku umewekwa na unataka kuandaliwa. Kuna maandalizi ya ule usiku kwamba ile siku ya kwanza iwe na baraka.
Mm.
Sasa wewe maandalizi yenyewe ni yao inaenda kuangalia ramli, Utapata baraka kweli hapa?
Mm.
Mungu atasimama kwenye ndoa hii kweli?
Hakuna.
Hapa atakiwa Allah wewe, hapo atakayetawala ni nani?
Hakuna.
Ni shetani. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo hayana msaada wote katika mambo ya nani.
Mm. Mimi nimeshawahi kubahatika kukutana na jambo ambalo lilikuwa lina sura hii na athari yake sasa ikawa watu wote tuliohudhuria katika ile harusi tukawa kama tumelifahamu, kwa sababu ile ndoa ilifungwa nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo ndoa imefungwa, imeandaliwa chakula, tumekula. Sisi tuliokuja na bwana harusi kumsindikiza kuoa, tukarudi kwenye vipando, tukawa tunasubiri bwana harusi aingie ndani amchukue mkewe atoke naye tu tuondoke. Baada ya muda bwana harusi akarudi kama alivyo, akasema bwana, bwana vipi, mbona mji tuondoke? Akasema bwana, haiwezekani bwana, mimi maelekezo niliyopewa nikiingia ndani kumuona mke wangu wenye kumuombea dua, nimshike kichwani nimkanyage mguuni.
Du.
Sasa pale chini mguu haupo,
Du.
yule bidada miguu kaikunja pale kitandani.
Naye pia kapata maelekezo nini? Au pengine ndio hivi tu imetokea.
Kwa hiyo bwana, pale mguu haupo.
Da.
Sasa hapa itakuwaje? Mambo si yatakuwa yameharibika? Kwa hiyo ndio maana msingi wangu wa kuuliza pia hili swali kwamba kuna kadhia na visa vingi vya namna hii vya aina hii vinatokea na katika ndoa za Waislamu na vinatokea, na wakati mwingine niseme sijui ni maelekezo ambayo si sahihi au ni maelekezo sifahamu, lakini ndio maana tunauliza kwa mashehe na wajuzi kama nyinyi ili umma uweze kuelimika.
Shekhe, wallahi tuna mtihani mkubwa. Kuna mambo ya maana ya kuongelea. Hebu angalia, kuna mambo kama haya. Kwa mfano, mtu kaenda kuoa mtoto mdogo, mtoto bikra.
Mm. Naam.
Kuna mambo watu kama nje huko, watu kina mama wanashangilia, wanamuhimiza mtoto wa kiume kwamba ile siku akimwingilia lazima amuondoe siku ile ile.
Mm. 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 Mm.
Kwa kule kwetu Tanga kule kuna nyimbo za imba, Simba simba gwira nyama, kama usimba kweli gwira nyama, simba simba kamata nyama, kama simba kweli.
Mm.
Sasa ile yani inampa yule mume katika ule usiku ule ambao usiku wenyewe wa raha, usiku wa kila kitu, usiku mahususi ule kwa bwana harusi na bibi harusi, mume hana huruma, anaweza akamuingilia binti yani Kwa muda ule ule akaondoa kila kitu, mtoto inaweza akazimia pale, ni pale yani sheacha Simba gwira nyama, yani yeye kwamba yeye afanye tu, lakini kwa maandalizi na maelekezo ya dini yetu ya Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza kuhusu usiku mahususi kwa bibi harusi, tutakuja tuongelea hapo mwanzo kwamba watakiwa uende vipi kuhusu ile binti uende, lakini ndio hivyo hivi sasa ndio kuna hiyo watu waingia, lakini tayari washafanya usiku wao kwa nani, lakini pia kuna maelekezo watakiwa wapewe.
Mm. Naam. Mm. Ndio hiyo Simba Simba gura nyama tena yeye mwenyewe tayari. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi. Leo unaangalia mtu umkanyagie kidole ndio nini sasa?
Mm.
Yaani ukimkanyagia kidole ndio na hawa waliofanya hivyo ndio wamekaliwa sana na wanawake.
Mm. Na wake zao.
Ndio hawafai kabisa. Maana vitu vimewazunguka vyote ni vitu ambavyo havifai, havina nafasi kabisa katika dini yetu.
Mm.
Maana hii ni dini, tusiingize na mambo mengine ambayo dini imekataza.
Mm.
Mambo mengine tunajaribia sisi wenyewe. Naam.
Katika kulitilia msisitizo hii, kuna mifano, kuna kadhia nyingi nimekueleza katika mambo kama haya, na hatuwezi kuzungumza zote tukazimaliza, lakini kuna ambazo maarufu.
Tayib. Naam.
Katika usiku huu kuna baadhi ya watu tamaduni zao, wengine wanasubiri nje ya chumba ambacho hawa watu watalala, yani nje ya mlango wa chumba ambacho maharusi wanalala.
Wasubiri nini wao?
Kuna watu ndio kama hayo mambo ya simba kula nyama, wanasubiri sasa, kwa sababu yule mwanamwari, kwa hiyo wanasubiri pale. Wengine wanataka pakikucha, wapewe shuka zile ili wathibitishe. Yani kuna dhana nyingi ambazo zinakuwa zimewekwa. Kwa sababu nazungumza haya kwa sababu tunauzungumzia huu usiku, na wapo watu ambao fikra zao, dhana zao juu ya huu usiku wa kwanza kwenye ndoa zimeegemea huko zaidi.
Kwa kweli ni msiba. Elimu inahitajika. Elimu inahitajika. Kwanza masala haya ya mke na mume. Yaani hata kama katoto kadogo kale kachanga pia, kama kuna uwezekano pia kasiwepo pale.
Mm.
Simna nyinyi hamko kwenye usiku, tayari mshapita kwenye usiku, lakini watu tu kawaida tayari wana ndoa.
Mm, mm,
Mkifanya jambo lile pia haka katoto pia kana kuna uwezekano basi kikae pembeni, nyinyi wenyewe wawili tu. Sasa kuna
mm. Kwa faragha kubwa inahitajika.
jitu zima limekaa hapo mlangoni. Kwanza mtu unakosa ile nani, ndio kuna kitu, kuna kuja kitu khajal.
Mm. Naam.
Yaani kwamba wajua mimi nafanya hivi lakini kuna mtu hapo asikiliza. Yaani kwa kweli ni mambo ambayo hayaingia kile. Haya mambo tukiingia kitaalam kwenye mambo ya psychology nini, haya mambo hata kila mtu awe hadhi, lakini watu mko kwenye jambo lenu ile, alafu kizingatia ndio siku ya kwanza pengine kijana ndo yeye ndo hajawahi kufanya hivyo, wala mtoto wa kike hajawahi kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Wewe umesimama, wewe unaona kitakachotokea hapo ni kitu gani? Ndio watu kuna kutafuta waganga tena, mtu huyu ameshikwa bwana, amefanywa na kumbe.
Mm.
Hapana, wacheni wenyewe. Kama kuna matatizo baadaye, wale ni watoto, wanaweza yule anaweza akatoa habari kwa yule aliyemsimamia baadaye, kama ni bibi yake nini, kuna hivi au mtoto wa kiume anaweza akasema bwana brother iko hivi iko hivi nini, wanapata nani maelekezo, wanapata msaada.
Mm. Mm.
Lakini sasa hii kwenda kusema kwanza haifai. Mambo yale ni siri ya mke na mume, dini haitaki. Wewe mume mwenyewe mke hukuruhusiwa kutoa siri zile za pale, kuzitoa nje. Wewe huu unafuata siri za watu nini?
Mm.
Ni mambo ambayo yamepitwa na wakati, na ni mambo ambayo hayako kwenye dini, ni mambo yetu tu tunayafanya. Wengine wamefikia mbali mpaka kuna kitambara cheupe kwamba lazima kilichofanyika pale ijulikane. Sasa hii nini?
Kithibitike.
Si kwanza sikuwa nani kuwafedhesha watu.
Mm. Mm.
Watu wanaona ni fahari, lakini ni kuwafedhesha. Na kuna wanaume wengine atoka kabisa kafanya nundu kama vile kwaju namna hii kwamba watu wanang'ara huko. Yesu hapana, ni kufedhesha mke wako.
Mm.
Pale umefedhesha watu wote wajua, mpaka watoto wadogo wengine wadogo zake. Mtu aliwaambia kwamba dada yetu alifanywa hivi siku ya harusi, alifanywa hivi na hivi. Yani nini?
Mm. Inakuwa fedha tena
Ila tu alhamdulillah kidogo naona kama haya mambo Kwa hiyo ndio hivyo, dawa hiyo.
yanakwenda, ndio hivyo yani, dawa hii inafanya kidogo inaingia.
Naam. Naam.
Huu usiku kuna tumesema ni usiku baada ya ndoa, usiku wa kwanza wa wanandoa baada ya kufunga ndoa.
Ndio. Naam.
Na mtu anaweza akautazama kwa sababu inabidi tuuzungumze katika hali mbalimbali ili uweze kufahamika zaidi.
Tayeb.
Mtu anaweza akautazama akajua ni usiku ule wenyewe, kwa maana ya kwamba zipo ndoa kwa namna moja au nyingine zinatokea wanandoa wakiwa mbali, yani kwa maana mimi niko Tanzania, Sheikh Abdurrahman uko Sudani, Bwana wewe ni miongoni mwa wazazi wangu, naambia bwana Sheikh Msami, kuna binti mimi nimemuona huku, kwa mazingira yako na mazingira ya huyu binti, kwa ukoo wetu, nasabu yetu, kwa nasaba yake, dini yake, naona ni binti ambaye anakufaa.
Tayeb.
Ikafanyika mipango, kafanya taratibu za wewe kumuoa kwa niaba, yani kuniolea kule. Halafu yule binti ndio baadaye sisi tuje tukutane.
Naam.
Nafahamu kwamba ule mkutano wetu wa kwanza ndio utakuwa usiku wetu wa kwanza kwenye ndoa, lakini nimeuliza kwa sababu mtu anaweza kaona kuna utofauti katika dhana ya maandalizi na vitu kama hivyo. Je, kuna utofauti wowote wa usiku huu wa kwanza na wale ambao wameoana tu wakiwa wote wapo hapa hapa?
Hebu rudia hapo.
Swali langu linauliza utofauti wa hizi ndoa mbili, mazingira ya hizi ndoa mbili, huu usiku wa kwanza wa ndoa kwa mazingira ya hizi ndoa mbili.
Kuna ya wale ambao wako hapa hapa wote.
Kuna wale ambao tuko Dar es Salaam, naoa, nachukua mke wangu, tunakwenda faragha, unakuwa ndio usiku wetu wa kwanza.
Na kuna
Halafu kuna ambao mimi nimeoa, mke yuko Nairobi, mke yuko Sudani, mimi niko Dar es Salaam.
okay. Tayeb. Naam.
Kwa namna nilivyooa, kwa mazingira, nitahitaji wiki mbili, mke wangu ndio aje nilipo kule. Ndoa itafungwa kule, mimi nikiwa sipo.
Ndio. Tayeb, nimekuelewa.
Wiki mbili ndio mke wangu aje hapa nilipo. Swali langu ndo linasema hivi, nafahamu usiku wa kwanza wa ndoa utakuwa ni ule ule usiku wa kwanza kukutana hawa maharusi.
Ndio.
Ndio ninasema kwa sababu tumelizungumza hili jambo, kuna mtu anaweza akahisi labda kuna maandalizi ya ziada au kuna kitu kitakachotakiwa kiwe cha kipekee kulingana na aina hii ya ndoa hii ya kusubiri kwanza.
Ndio.
Ndoa imefungwa, alafu najua tayari mimi nishafungiwa ndoa na mke, lakini nasubiri kama wiki mbili ndio tukutane.
Sasa. Maandalizi ni yale yale.
Na
Mume yule apate elimu ya ndoa, ya kuingia usiku na mke ni vile vile, ila tu ile siku atakaokutana, hata kama ndoa ilifungwa lakini kapita wiki moja nini, lakini usiku utakuwa ni ule ule. Na maandalizi ni yale yale, kwamba yule mume ajue kwamba nikenda kule kukutana mke wangu kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha. Kama yule ambaye amefunga ndoa leo hapa na ameingia leo hapa, elimu ni ile ile aliyopewa, na yule naye elimu ni ile ile, akija hapa mambo ni yale yale. Kama nimekuelewa swali lako.
Swali langu lilikuwa ni hivyo hivyo, kwa sababu na tunajaribu kufikiria hali mbalimbali. Wapo watu ambao wanakutana na ndoa za namna hiyo, anaweza akajiuliza, mimi hii kwangu itakuwaje?
Tayeb.
Kwa hiyo mambo ni yale yale, na pengine huyu ndio akawa na akafaidi zaidi, kwa sababu anakuwa tayari ajua mke wangu yupo, kashakuwa mke.
Yale alafu atakuwa na utulivu zaidi, kwa sababu huko tunakokwenda, kwa sababu si unaona sasa hivi watu wakishaingia ile siku ile watu wakiingia pale, kuna mambo pale ambayo yamepangwa na sheria yafanyike, lakini hayafanyiki kwa sababu kuna mtoto wa nani sio ataka kupiga picha na bwana harusi.
Na Naam.
Kuna madudu mengi yanafanyika ambayo
Ambayo yote haya tunatakiwa sisi tunaowazunguka hawa watu tuwazingatie, tuwape uhuru wao na ile siku, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakuta ndoa ambazo zinafanyika jioni, unaweza ukakuta hawa maharusi mpaka wanafika sehemu ambayo nyumbani kwao ambao watakwenda kulala, kama ndoa ilifanyika jioni, unaweza ukakuta wanafika saa 6 usiku ndo wanafika, wameshashughulishwa, wamechoka, hawafai, wako taabani, picha za kutosha, sijui mikono, huyu alikuja nani, zawadi huyu kamtunza hiki,
tayib ndio mlangoni kupita pia dharubu
vitu kama hivi, vitu kama hivi, ada hizi ambazo zimezoelewa sana katika jamii zetu, lakini kwa maana hiyo hizi zinaathiri huu usiku wa hawa wanandoa.
Sana zinaathiri sana tena. Wanatoka kabisa katika reli. Maana kuna bwana harusi wengine mpaka wengine wanachukia. Wengine mpaka mtu anaweza kusema basi mimi mtaniletea nyinyi mke wangu bwana, unaona bwana. Ya nini? Sasa ile watu kuona ndo wanawapenda wale mabwana harusi, bibi harusi, kumbe ndo wanawaumiza.
Na.
Hakuna mapenzi ya kumuumiza mtu. Wewe siku ile ndio siku baraka zitakiwa zipatikane pale. Lakini sasa pale hapatikani baraka, panapatikana machukivu ya Allah. Harusi inafungwa, lakini kwa sababu harusi zetu ni ile watu ikishafungwa tu kinachokuja, haya sasa tumwasi Mungu. Ndio kinachokuja pale sasa. Haya sasa utakuta humo kuna dada yake humo ndani ulimuingia, kuna dada yake bibi harusi kajipara kupitiliza naye yuko wazi. Weza harusi yule mkeo pia usimwangalie ukamwangalia yule nani kule. Yaani kuna vurugu, kuna balaa kubwa nyingi. Kwa hiyo inshallah tutayazungumza, lakini maandalizi kweli ni kupata elimu.
Naam.
Mashekhe wanatakiwa wanani. Sasa sio mashekhe mimi si walaumu. Ni wazazi wenyewe.
Mashekhe wanasema sana pasiletwe ngoma fulani hapa, pasiletwe, wazazi ndio wanaoleta.
Tena wanaleta kwa timing nzuri sana. Yaani wanasubiri mashekhe wamemaliza majambo yao, shekhe unaona kabisa hapa anaanza kufukuzwa.
Unaona bwana
Maana unaanza kushukuriwa, watu bado wapo. Wewe unaanza kushekhe bana nakushukuru sana. Asante sana. Shida ni kwamba wewe uondoke, watu mambo yao wayafungulie huko.
Shekhe, haya kwa mimi nimefukuzwa, nimeenda kijijini kwetu huko. Nimeenda kijijini, mdogo wangu ameoa, nikasimamia ile swala, hakufanyika mambo ya ajabu ajabu.
Mm.
Nimeenda mwenyewe nimempeleka kule, tukaoa mjini Tanga, tukarudi kijijini kwa nini?
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama unavyojua kwenye mila zetu kuna wajukuu.
Mm.
Akatumwa mjukuu mmoja, mjukuu akaja wa kike, akaniambia sikiza babu, mimi nakwambia ukweli, wewe ni babu.
Mm.
Haya, ukweli gani?
Mm.
Ondoka, ushamfungisha ndugu yako ndoa, ondoka, tuna mambo yetu kutufanya. Mambo gani mtakufanya?
Mm.
Sasa sisi wewe ukiondoka tutafanya, usipoondoka tutafanya.
Mm. Tutafanya. Kwa tunakusii tu ondoka.
Kundi lote nitaliwe, ondoka ili usikereke nafsi yako. Nasema alhamdulillah, pia mimi naambia hivyo, maana mwajua mimi sipendi na kuwazuia siwezi nyinyi.
Ngoja mimi niondoke.
Kwa haya mambo yapo, lakini sasa haya hataki dharubu, twendeni taratibu.
Taratibu taratibu.
Wallahi yanapungua, ila tu tuwahimize sana wazazi kabla ya ndoa.
Sana.
Kwanza wao wazazi wenyewe wawe wanayo elimu, alafu kwa sababu wao tukuna ndoa tukuna kuulizwa, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul. Kama unavyoona hapa una jukumu la kumfundisha mtoto wako hapo kisekondari, sio afikie wapi, na pia ku anfusakum wa ahlikum nara, vile vile.
Jitihada hizo hizo natakiwa. Ahlikum na.
Kwa hiyo walielewe nalo hili kwao.
Sawa sawa. Shekhe, mimi nitakurudisha kidogo kule kule kwenye ada, kwa sababu haya mambo yanaandaliwa hapo. Umezungumzia wazazi, umezungumza watu kuandaa, umezungumza vitu vingi ambavyo hivi vyote vinafanywa na watu, vinafanywa na jamii.
Ndio.
Watu wengine unakuta wanahangaika sana na huu usiku, kwa maana ya kutumia nguvu nyingi kufikia hatua ndio hivyo, kuchupa mipaka, wakati mwingine hata kuielekea shirki na vitu kama hivyo, kwa wasiwasi na hofu tu ya pengine labda kuhusudiwa, kufanyiwa vitu ambavyo vya sihir kwenye huu usiku wao wa kwanza wa ndoa. Kwa hiyo unakuta tahadhari zao na zile hofu, kule kujiami kwao kunafanya wanachupa mipaka. Naamini dini yetu adhima haijaacha jambo. Tunafanyaje kuulinda huu usiku wetu wa kwanza wa siku ya ndoa? Kwa sababu kama hatutofanya hivyo kwa njia sahihi, basi matokeo yake, au kama watu hawatoelezwa njia sahihi, kama mtu amepata hofu ya kuona kwamba mimi bwana naweza nikahusudiwa katika huu usiku wangu, naweza nikatestiwa, haya mambo yapo katika huu usiku wangu, najiandaaje kwenye upande wa kuulinda huu usiku wangu? Ni muombe Allah uende ukawe ni usiku ambao utakuwa umekwenda vizuri, hauna changamoto yoyote, nitastarehe, nione raha ya ndoa kwa mara ya kwanza katika hali ambayo ya usalama kabisa. Kwa sababu tusipoyazungumza haya ndio yale watu wanaanza kuyachungulia kwenye nyota, watu wanakuambia ukanyage, mtu anatafuta mguu hauoni, mtu anafanya. Sheria na taratibu na mafundisho ya dini yetu adhimu ya Uislamu yanatuelekeza nini kwenye kuulinda huu usiku?
Naam. Kwanza kabla sijajibu swali lako, hao wanaofanya hivyo, yani kwa mshangao mkubwa, wanasema wanamkinga mtoto, lakini alafu baada ya yote wao ndo wanamtoa kweupe mtoto, sasa apatikane hasad. Hao si ndo wanaowatoa mke na mume wakaweka pale na mapambo na kila kitu Sasa mbele ya macho ya watu Alafu watu wanavyodhania kwamba watu wa nje ndio ambao wanaweza kumhusudu yule wakamfanya kitu, pengine mama yake mdogo, mama yake mzazi, sio yeye mwenyewe ndio anaweza akamhusudu mtoto wake pale.
Wakawaanika pale na
Hapa ni kwamba watu wote wawe na elimu. Huu ni ukosefu wa elimu, lakini dini imeshamaliza kila kitu. Haya ni mambo kwenye huu usiku, kuenda huu usiku mpaka usiku kwenye yote haya yamo yameelekezwa kwamba ufanye nini, ufanye nini, lakini kabla ya yote kuna kinga ambazo kabla hujafika huo usiku, ni kila siku wewe ni mtu umepewa kinga ambayo utakuwa unajikinga na hasadi, majini, mashetani, sijui vijicho nini, kila siku kuna muawidhataini hizi.
Naam. Naam.
Kila ukiamka asubuhi baada ya swala, kuna adhkari tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bismillahi alladhi la yadhuru ma ismihi shay'un fil ardi.
Sawa.
Yani wale wenyewe mabibi harusi, bibi harusi Bwana harusi.
Bwana harusi
Wao wenyewe wakishapata ile elimu anatosha, wala haina haja wewe mzazi wala imuhusishi.
haiwahusishi watu wengine wote.
Yeye mwenyewe yule mzazi aliyemwozesha binti yake, aliyemwozesha kijana yake, yeye mwenyewe anatakiwa pia ajikinge, kwa sababu pia anaweza kapata hasadi kwa watu wengine, huyu kazi yake aozesha watoto wake tu na nini. Sasa wote hao kila mmoja atakuwa ameshapata lile jambo, kapata ile elimu, hakuna haja ya kutoa gharama kubwa, sio akalitwe mganga, sio mganga ndo afanyeje sasa?
Wanakufa mbuzi tu, kuku wa kutosha.
Wafe mbuzi kwa ajili ya walima, watu wale, Waje mayatima pale, So mbuzi afe kwa ajili ya mganga, walima tule ubwabwa mpaka tuchukue kwenye mashati.
Sio mbuzi wafe kwa ajili ya mganga. Na
Kwa hiyo shekhe, kinga wala tusiingie kwanza kwenye kukinga hii siku yenyewe na mahali ambapo atakayo bibi harusi au bwana, huko kwa tumeshafundishwa kinga na dini yetu toka siku hiyo.
Kinga inaanza nyuma huko.
Na kama mtu anataka kinga sasa ile siku kweli watu wanaweza kaingia nyumbani wakaangalia mazingira ya nyumba yalivyo na nini, pia wakaleta hasadi, wakaleta vijicho. Tumefundishwa kuna Suratul Baqara nasoma, Ayatul Kursi zile, yani vitu vyepesi tu, lakini kwa sababu hatuna elimu mtu utakwenda kupoteza gharama kubwa.
Na.
Kumbe ni vitu vidogo tu ambavyo ukivifanya ukimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mambo yote yanakaa sawa. Ni kutokujua. Bado kama ulivyosema, kazi iko pale pale kwa mashekhe, kuzidi kuongea. Wengine wallahi wanafanya kwa sababu hawajui. Wakijua wataacha mambo.
Sawa sawa. Kuna kutokana na muda wetu tulizungumza mara nyingi, kwa kila nikijaribu kukugusagusa kidogo naambia bwana usitaki niongee sana mchana huu. Tumezungumza kuhusiana na ule usiku na tumeuzungumza, lakini tumegusia umuhimu wake, tumegusa maeneo mbalimbali ikiwemo kutoa maelekezo kama haya ya namna gani ya kuuandaa, kuulinda. Tumegusa mambo hayo yote, lakini nikuombe kwa sababu ya mazingira tulionao na muda, sababu umeeleza kwamba watu wapewe elimu, watu wajue, na pengine wanaotutazama wanaweza wakajiuliza kuna jambo gani haswa la kisheria ambalo tunatakiwa tulifanye katika ule usiku, ukiachia tendo lenyewe, yaani mkutano wa kwanza wa mume na mke baada ya ndoa. Je, kuna jambo lingine lolote ambao wanaweza kulifanya kwa manufaa yao ya ndoa yao ukiachana na tendo lenyewe?
Yako mengi.
Kwa faida ya hawa watu angalau uyagusie kadhaa, kwa sababu ndio siku yenyewe tumeizungumza hii.
Yako mengi katika ule usiku ambayo tukiacha lile tendo.
Naam.
Tendo pia lina maandalizi yake. Sio kuvamia tu. Kwa sababu kuna hadithi imekuja katika athari Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu asi nani muingilie tu mke wake kama vile mnyama.
Wasallam.
Maana mnyama hana maandalizi mukaddimati wala nini. Yeye akiamua akizukwa amezukwa.
Pulukupu.
Kwa hiyo yako mambo na pia nayo yanataka elimu. Huwezi mtu ukayajua hivi.
Ndio elimu yenyewe yoyote kwa ujumla wake. Na
Yanataka elimu. Sasa Sheikh, wewe maswali yako unagusa sehemu ambazo sehemu ngumu sasa. Hapa kwanza kabisa ukiingia, si tayari umefungishwa ndoa tayari, ndio unapelekwa na ndio kuna kinga humo humo pia.
Ndio.
Kwanza tunaanza mbali kidogo kabla hatujaingia kwenye ile nani lenyewe. Ile unachukuliwa unapelekwa kwa mkeo. Sasa watu wasema anaenda kupewa mkono, sijui. Unapoingia pale kwenye ile nyumba au kile chumba, kama uko nyumbani unaingia kwenye ile chumba kwanza, na sana itakuwa ni nyumbani, maana mathalan ndoa imefungwa msikitini nini.
Msikitini, mke yuko kule nyumbani.
Dini yetu bwana hii Uislamu huu, Allahu Akbar. Ndio maana Allah akasema nini ile aya inasemaje? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Mtume ameondoka sallallahu alaihi wasallam, hakuacha kitu. Tarakana fi mahajjati al-bayda. Kwanza elewa kwamba mtu anapotembea, mtu yoyote yule ana genge la mashetani linamfuata. Mashetani ni wengi sana, kama viumbe labda mashetani na watu ni 100%, basi mashetani ni 70%, majini ni 70%. Na wengi kazi yao ni kuwapoteza wanadamu, hawatakii kheri. Ndio maana Mungu akatwambia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa.
Kumadhuru.
Unakwenda nalo ukiingia nyumbani, Bila kupiga bismillah unaingia na genge la mashetani.
Mm.
Sasa niambie, ukiingia nalo hilo genge la mashetani huko ndani, kitakachofanywa na mashetani ni kipi? Na tumezungumza nyuma kwamba shetani hapendi kuona watu wanakaa pamoja kwenye ndoa, watu wanaoana. Yeye anataka zina tu, anawapambia watu wafanye zina. Sasa unakwenda kuoa, unaingia pale kwenye mlango wa nyumba ambao yuko mke wako, tayari ushamuoa ni mke wako, unaingia bila kusoma bismillah.
Mm.
Unatakiwa kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiingia nyumbani pale useme bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina.
Allahu alaihi wasallam. So.
Nadhani kitu kama hicho.
Mm.
Isome ile. Unaingia, jamaa wanabaki kule, umeweka nyuma kule, wanabaki, hawa uingii nao pale. Sawa, hiyo ni kinga tayari,
Umeshawapiga KO hapo wale mabwana, umewaacha wote.
hiyo ni kinga tayari hiyo. Waambia stop, niacheni niingie kwa mke wangu.
Mm.
Ukifika kule ukishamuona mkeo pale
Mm. Mm.
pale tunataka baraka, hatutaki vurugu. Unamsalimia mkeo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatu.
Wapata baraka wewe na mkeo anapata baraka.
Na yeye.
Haya ni maelekezo, kinga ushaeka huko.
Mm. Mm.
Alafu kuna mambo mengine yanafuata pale, ndio kuna kuweka mkono kwenye utosi. Lakini kuna mwanachuoni kaelezea vizuri zaidi, asema unauweka mkono mmoja hapa, mwingine unashika kwenye zake huko nyuma.
Mm.
Kwanza huu ushikaji tu, si unanielewa Msami?
Mm. Mm. Nakuelewa vizuri, ndio maana nikauliza hili swali Sheikh.
Huu ushikaji, maana hapa aliyeoa ambaye hajaoa, aliyeoa analeta picha kule nyumbani, yule mwana wa kike katengenezwa zile nywele nini, umemshika mkono mmoja hapa, mkono mwingine hapa.
Naam. Eh.
Yeye kwanza yule mtoto wa kike ajisikiaje?
Mm.
Sitaki majibu, bali insanu ala nafsi bas.
Ala nafsi basir.
Wale waliooa, mwana atakuwa ametulia yani pale wewe unamtoa sio sijua, naam, umemshika pale, alafu na kuna dua unaisoma.
Eh. Mm.
Hii dua kwa Kiarabu, kwa wale wanaojua Kiarabu, kwa mfano ukisoma inatakiwa usisome kwa nguvu, kwa sababu zakaona kama yeye ana shari, kwa sababu inasema Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alayhi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona bwana, sasa unaisoma taratibu, asije akaona labda wewe unamwona au labda ana shari na nini, na hasa ikiwa kama hana elimu nini, unaisoma ile dua.
Mm. Mm.
Ukimaliza unakaa pale, unampa maneno mazuri, unamtoa wasiwasi.
Mm.
Lakini hii hasa ni kama vile ilivyokusudia sheria, wale ambao ndio kwanza unamsemesha maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni.
Kwanza mm. Mm.
Alqubla, busu zitapatikana pale. Busu athari yake kama tunavyojua imezungumzwa vizuri, busu ina athari kubwa, maana mpaka mwana mdogo kama alia mchanga ukimpiga busu anyamaza, acheka jeji, acha
Mm. Mm. Eh.
Unampiga busu pale anatulia. Alafu vile vile unakuwa na kitu kama asir, labda laban, maziwa, halib au nani, kama hakuna basi hata huluwiyati, vitu vya tamtamu hivi nini, unakula na yeye unampa kidogo, yani ili muhimu ajisikie katika mazingira.
Mm. Mm.
Sasa hapa wakati akifanyika haya, akutaki kuna genge la watu. Sasa huyu anataka kupiga picha, ikiwa wapo yatafanyika haya, ndio mukhalafati ambazo zipo hapa sasa.
Mm. Huyu anataka nini? Hayafanyiki.
Watu wote yani pale wametawala wale watu wengine, sio yule bwana harusi na bibi harusi, yani ni mkewe, lakini kama si mkewe bwana aendeshwa, tukaa huku, piga picha huku nini, haya hana muda kuyafanya.
Mm. Sogea hapo aka hivi nani wewe Baba Abdul, ingia hapo kati, piga picha na shemeji yako.
Unaona bwana. Kwa hiyo hayo ni mambo yanatakiwa yafanywe. Haya, umemaliza. Na pia ni vizuri zaidi
Mm.
wakati ukienda kule una kamswaki kako kama itakuwa umepiga mapema hiyo maajuni na maajuni, labda upige brush ile na Colgate sijui nini, au kama vipi uchukue ule wa kisuna ule ule wenyewe ule miswaki ile pilipili tawa sijui nini
Mm. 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 Mm.
ili ukifika pale sije tena wampiga mke busu akakunja uso, maana mdomo wanuka Kwa sababu hata Bibi Aisha aliulizwa kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa akifika nyumbani jambo la kwanza analofanya ni nini?
Mm. Mm. Allahu alaihi wasallam.
Ambiwa Mtume alikuwa anapiga mswaki.
Ndio jambo la kwanza kabisa akifika nyumbani.
Kwa sababu Mtume alikuwa ni mtu wa mabusu.
Mm.
Busu zinahitajika katika nyumba. Kwa hiyo pale mdomo usinuke.
Na.
Mdomo ukinuka ule utaleta habari mbaya, maana hata watoto wa kike wamehusiwa, chunga pua ya mume wako na jicho la mume wako. Jicho lisione mambo mabaya na pua isifute.
Pua isinusa harufu mbaya.
Unaweza ukaharibu siku ile. Ndio maana ule usiku wa kwanza ukaitwa ni usiku muhimu sana, kwa sababu unaweza ukafanya jambo Ukaharibu kila kitu.
Mm.
Mke akakuchukia siku ile ile.
Siku ya kwanza ile ile karibu kila kitu.
Siku ya kwanza ile sasa, mdomo wake mbona wanuka? Kwa sababu sisi tuna mengi tunapata kutoka huko majumbani.
Mm.
Hatutaki kuyasema, tukiambiwa bwana hana siri, daktari gani hana siri wewe. Kwa hiyo busu ndo hizo zinataka kumpiga mswaki, baada hapo juisi una nani, unakula kidogo na unamnywisha naye kidogo na nini. Kimalizika hapo sasa mnaweza mkaletewa chakula, ni maana pale huwezi kufanya tendo la ndoa.
Mm.
Lakini baadaye kama itakuwa watu hawapo sasa, kama mmepata fursa yenyewe tu, nyinyi wenyewe tu mnafanya kwa utaratibu mzuri.
Naam. Mm. Mm.
Lakini kama kuna mambo watu kibao, jitahidi basi hata haya yafanyike.
Mm.
Kama yakikushinda basi tutakwenda kufanya huko mbele ya safari.
Mm. Mkiwa wenyewe.
Baada ya hapo kama watu wamekula kidogo wameshiba, na ukila pia upige mswaki.
Naam. Mm.
Mke na mume, kuna mambo pale ya kuswali, kutia udhu nini.
Mm.
Sasa huyu mwanamke atakuwa ametia madude yake na nini, muda unaruhusu.
Mm. Muda unaruhusu, muda unaruhusu, wala usipate hofu.
Amwambie mkewe bana, kama yeye ana udhu. Kama hana udhu akatia udhu.
Mm.
Kama mkewe hana udhu amwambie hata kama ana ile madubasha yale, inaweza kuwa sasa uzuri wote huo ndio aweza kumnongoneza, ambie bwana, hiki kitu ninachotaka kukifanya ni bora zaidi kuliko hayo unaotaka.
Mm. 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 Kuliko hayo maduashi.
Mimi nilikupenda kabla hujakuwa na hayo.
Mm.
Unaona bwana?
Ndio.
Kwa hiyo bwana, kama watakula watamaliza, alafu kuna habari ya nini? Kuswali rakaa mbili.
Swali kamili.
Swali rakaa mbili, mke wako yuko kwa nyuma na swali imemaliza, unamgeukia mkeo, unampa salamu tena, salamu alaikum, labda habibti, salamu alaikum my chocolate, sijui nini.
Mm.
Utajua wewe mwenyewe.
Mm.
Ushamaliza hapo tena, mtazungumza zungumza kidogo pale na nini na nini, alafu yatakuja mengine, na hayo mengine nayo yana mukadima wake.
Mm. Mm.
Kama tulivyosema, kuna mudaba, kuna mulaba, kuna mulatafa, kuna nini, yani romance kama mnavyosema wenyewe, wasome kina Msami.
Mm. Mm. Naam.
Lazima zipite zile. Usiwe na haraka. Mtoto kwenye 18 ulisubiri miezi mingapi, kashaingia kwenye 18, za haraka yako ya nini? Yani ajione kama ile siku sio siku ya nani, yeye ajione kama yuko bichi uko naye kwa raha tu yani.
Haitajiki haraka. Mm.
Shamaliza pale, mmefanya mambo ya mudaba na nini, hatuzungumzi kwa kina sana.
Mm.
Sasa mtu unataka ku nani mma, pia kuna utaratibu wake.
Mm.
Huu ndio Uislamu. Kuna dua nayo pale ya kusoma.
Mm. Naam.
Nadhani wewe bwana harusi unaelewa kwa faida zaidi, labda inasemaje dua?
Ndio. Kwa faida ya bwana harusi watarajiwa. Nakusikiliza shekhe, darasa lako hili.
Si inaanza bismillah ile, si inaanza vipi? Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana.
Wajana shaitani ma razaqtana. Naam.
Na haya mtu bila kuwekwa chini akaambiwa pale kihemuhemu kilichokuwa pale, mtu pengine asiasome yote akaacha.
Yale uliyokwepa ambayo ndio unatumia nguvu kubwa kuyalinda mpaka kuchupa mipaka, hizi ndio kinga zenyewe.
Unaona bwana? Ndio kinga zenyewe hizi. Hizi ndio kinga zenyewe.
Na unaanza kinga ile kwako na kizazi, kwa sababu unaomba na utakachoruzukiwa nacho kwa.
Kila kitu unaona hiyo? Unaona hiyo? Kwa hiyo haya ni mambo yako mengi tunazungumza juu juu, maana hatuendi deep sana.
Mm. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, ukimaliza pale mashallah, kama ni mtoto ni mdogo, ndio sasa ndio kusema kwenye usiku ule wa mwanzo kabisa kuna mambo mengi.
Mm.
Kuna asabru, subira, kuna pole pale kila kitu.
Mm.
Sio unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Kuna kupeana pole taratibu, naumia, acha kidogo pole.
Mm. Mm.
Si usitake siku ile ile upande leo uvune leo.
Mm.
Sawa bwana Msami? Nenda nenda.
Sio chumvi ile kwamba ukitia kwenye mboga ukionja imekolea.
Hapana, nenda nenda, asije akakuchukia siku ile ile. Pia katika kutoa zile nguo, wengine mashallah wamejaliwa, si ndio?
Mm. Mm.
Wengine wamejaliwa, sasa wafungua tu mwana akaona
Mbio.
ndio siku ya kwanza ile aona.
Na ndoa ikawa chungu na hofu ikawa kubwa ikawa mtihani.
Hapana. Hapana.
Na ndoa ikawa chungu na hofu ikawa kubwa ikawa mtihani.
Hapana. Hapana. Kwa hiyo mambo haya yanataka elimu shekhe.
Sawa sawa.
Yanataka elimu.
Na kwa sababu yanahitaji elimu na watu wanatakiwa waelimishwe, sababu wakati mwingine kama elimu haifuatwi basi tutaitoa.
Naam, itabidi tuitoe.
Itabidi tuitoe. Kwa hiyo basi tutaangalia namna ambayo angalau kipindi hiki kiwepo zaidi cha ambacho itakuwa na anwani husika hii kwa muda mzuri ambao muda ni rafiki wa kuyazungumza mambo hayo, muda ambao ni wa usiku, kwa mujibu wa taratibu za vyombo vya habari, muda ambao ni usiku.
Itabidi tuitoe. Sasa. Tayib.
Tutaangalia namna gani itafanyika hilo ili liweze kufanyika kwa Utaratibu mzuri ambao utawanufaisha zaidi wanaotufuatilia.
Inshallah. Inshallah.
Shekhe, muda wetu unakimbia.
Naam.
Tumezungumza mengi sana kuhusiana na usiku huu na tumetazama mengi sana. Bila shaka waliotufuatilia wameweza kunufaika na kufaidika sana. Mimi nikupe fursa tu kwa dakika hizi ambazo zimebaki uweze kutoa nasaha zako kwa ujumla. Nasaha hizi ningekuomba ugusie maharusi kwa maana ya bwana harusi na bibi harusi, lakini ugusie wazazi na jamii kwa ujumla, kwa sababu usiku huu unaweza ukawa ni wa watu wawili hawa, lakini unahusisha sisi wanajamii wengine wote. Kwa hiyo nikupe fursa hii uweze kutoa nasaha zako kwa ujumla kuhusiana na anwani hii ambayo tumeizungumza.
Mimi nadhani jambo hili ambalo tunaliongelea ni jambo linagusa jamii yote. Linagusa wazazi, linagusa na bwana harusi mwenyewe na bibi harusi vile vile. Kwa hiyo mimi nasaha zangu kwenu, tusifanye mambo hasa jambo hili bila kupata elimu kabla. Kama unavyojifundisha uhasibu, unavyosomea uandishi wa habari, unavyojifundisha kuendesha gari, hili lina umuhimu zaidi kuliko hayo. Ukamfanyia mtoto wako mambo mazuri, ukampa elimu kwanza ya ndoa, na wewe baba naye ukampa mtoto wako. Sio baba tu, baba na mama, wa kike ni wa kwenu, wa kiume ni wa kwenu.
Wa kiume ni wa kwenu.
Msipendelee. Na kina baba msikae kimya tu wakawa wanafundishwa watoto wa kike tu, wa kiume, kwa sababu sisi kina baba ndio tunakuja kusema mtoto hana adabu, hakufunzwa kwao na nini. Hapana. Au huyu mume huyu hana akili nini. Kwa hiyo tuwape elimu. Na wewe naye bwana harusi usiingie vivi tu. Wewe unaona mambo mengi, lazima na wewe ushakuwa unataka kuwa kwamba wewe ushakuwa mkubwa, taka kutafuta elimu ya ndoa. Na wewe binti naye taka kutafuta elimu ya ndoa, elimu sahihi. Ikiwa sio elimu sahihi pia itakusumbua. Mashekhe wapo, na kama hivi ndo tunaongea sisi, tumejaa tele humu Tanzania, tupo hapa Na mashekhe wapo wengi tu.
Naam.
Kwa hiyo usifanye jambo lako kwa kukurupuka. Fanya jambo lako. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqina. Mtume anasema Allah anapenda mtu akifanya jambo lake alifanye vizuri, alifanye kwa viwango, utaona raha yake. Lakini hivi hivi utalaumu ndoa mbaya, sijui mke mbaya, pengine mke ana elimu wewe huna, au mume ana elimu wewe mke huna. Lazima vitu vitavurugana. Kwa hiyo jamani, elimu ya ndoa ni muhimu sana. Wazazi, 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 alafu na nyinyi watoto, lakini sana wazazi, kwa sababu ndo wanaoandaa ndoa. Sio tu manguo ya fahari mpaka ya burutika mpaka israfu, mapiko, mnatoa hela nyingi kuwapeleka watoto saluni, lakini shekhe wampa shilingi 50,000 tu, yuko tayari kumfundisha mtoto wako, atakufanya mambo mwenyewe utafurahi.
Naam.
Maana atapata mambo mengi mpaka ya kukunani wewe mzazi, kukuombea dua wewe mzazi. Lakini wapi bwana, watu wamejisahau kabisa. Kwa hiyo inshallah, kwa kupitia mada hii, kupitia kwenye TV yetu ipendwa, inshallah biidhnillah mtafanyia kazi ambayo tunawaambia, na bado tutawaletea zaidi na zaidi inshallah.
Naam.
Mimi na saa zangu ni hizo kwa leo. Kwa hiyo inshallah nawaambia kila la kheri.
Amin. Shukran sana mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast. Huyo ni Sheikh Abdurrahman Muhina, Baba Kiluwasha, Babie Sheghele, Babie Wana, kama ambavyo amejitambulisha mwanzo kabisa wakati tunaanza. Mpaka kufika hapa tunakuwa tumefikia ukomo wa podcast yetu hii kwa siku ya leo. Mada yetu kama ambavyo umeweza kuisikiliza, na Shekhe ametuombea dua kwamba Allah ajalie tuwe ni wenye kuyafanyia kazi haya ambayo tumeweza kuyasikia kupitia podcast yetu kwa siku ya leo. Mimi naitwa Rajab Msami. Ni kukumbushe tu ya kuwa podcast hizi unaweza kuzifuatilia kupitia katika platform zote za podcast ikiwemo Google Podcast, Spotify na nyinginezo nyingi. Kote huko utatupata kama ADPlus Swahili, lakini ukipenda kufuatilia kwa kututazama unaweza kwenda pale YouTube ambapo utatupata pia kama ADPlus Swahili. Instagram, TikTok, kote huko tunapatikana kama ADPlus Swahili. Mpaka wakati mwingine tunakuaga kwa kukuambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.